Allah subhanahu wa ta'ala huwainua wale ambao wameamini, ima walioamini miongoni mwenu na wale ambao utul ilm, wamepewa elimu, darajat, daraja zilizokuwa nyingi. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, hivyo wako sawa wale wenye kujua na wale ambao wajui? Kila mmoja anayojibu. Haiwezekani mjinga na alim mjuzi wawe sawa. I'lamu ayuha alfudala, jueni enyi watukufu, enyi wabora, anna min asbabi tawfiqi llahi ta'ala li talibi alilm, kwamba hakika miongoni mwa sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha mwanafunzi wa dini wa tamkinihi na kumumakinisha fi talabi alilm, katika kutafuta ilmu, mayali ni haya yafuatayo. Na nakusudia kutaja adabu tatu ambazo zampasa insha Allah mwanafunzi akijipamba nazo atakuwa ni mwenye kufaidika na kunufaika na ilmu yake. Jambo la kwanza, al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, jambo ambalo ni ikhlas, kumsafishia Allah subhanahu wa ta'ala nia. Wakati unataka tafuta ilmu, inabidi unaifanya, unahakikisha nia yako imekuwa safi kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, wattiba'u sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na kuigiliza ima na kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanafunzi akijipamba na sifa ya ikhlas katika kutafuta kwake elimu, asitafute kwa ajili awe shekhe mkubwa ajulikane wamsifie watu, ima awe kwa ajili ya kutafuta, anasoma elimu ya dini kwa ajili ya kutafuta malipo ya kidunia kwa watu, ima anaifanya elimu ya dini kwa ndio chumo ya mambo yake. Hapana, hapa hata nufaika, lakini akijipamba na sifa ya ikhlas basi atapata faida kubwa. Bi an yakuna qasduhu bi talabi al-ilm, iwe makusudio yake mwanafunzi wa dini wajha Allahi wad-dar al-akhirah, ni kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, ima radhi zake, na kutaka makusudio yawe ni kupata nyumba ya akhira ambayo ni aljanna, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa aljanna kwa ajili ya waja wake waumini, tena wenye kuwa na ikhlas.
Wa shurutu salah, شروط الصلاة، شروط الصلاة ni ngapi? شروط الصلاة 9. شروط الصلاة 9.